Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Waheshimiwa, katika masharti ya dhamana hapakuwa na sharti la kutosafiri nje ya nchi. Masharti ya dhamana ilikuwa ni kupata wadhamini wawili. Nadhani najua ni watu ambao wanafahamika, wanaheshimika, wana heshima zao. Wawe na mali isiyohamishika ya zaidi ya milioni 20 kama bond, na kuripoti kila siku ya Ijumaa kituo cha polisi kati. Hao ndio walikuwa masharti ya dhamana. Na moja ya kitu kilichoongelewa kama wote mlivyosikia mahakamani ni kwamba kulikuwa na utoro mahakamani. Tunaripoti Ijumaa. Leo Ijumaa tulikuwa mahakamani. Karatasi ya polisi itasomekaje? Si hatujaenda? Kwa kama kulikuwa na swala lolote, wangelipewa fursa ya kujieleza. Na ndio maana sasa baada ya kuona haya yote yanatendeka, tumekwenda kufile rufaa yetu katika Certificate of Most Extreme Urgency. Yaani kama kuna shughuli zozote pale ikiwezekana zisimame. Tulimalize kwanza hili ili tuone ni jinsi gani haki katika taifa letu itakuwa inapatikana. Na tunategemea kabisa kwamba mahakama za juu zina utulivu na zina jukumu la kusimamia mahakama za chini. Kwa hiyo watalipa msukumo jambo hili na watatoa haki kwa wakati. Kwa hiyo kutoe tu wasiwasi kwa yeye kwenda Burundi hakuvunja sharti lolote la dhamana, moja ikiwa kwamba mdhamini wake alifika mahakamani na kueleza yuko wapi, na pili aliyemtuma pia ni mamlaka kubwa ya nchi. Kwa hiyo hata onyo tu lingelitosha. Na tatu, kesi siku hiyo imepangwa kuja kumention. Kwa hiyo ukiangalia katika mienendo ya kesi, kwa wale ambao tulishashtakiwa tunaojua, hapakuwa na huu dharura wa kutoa adhabu kali namna hii. Kama wengine hamjui, dhamana ndio huwa hukumu ya kwanza mahakamani. Yaani kunyimwa dhamana tu yenyewe huwa tayari ni adhabu. Kwa maana ya kufutiwa dhamana ni adhabu. Sasa je, uzito wa adhabu iliyopo na kosa vinaendana? Hiyo ndo swali letu, tunataka tupate hiyo tafsiri kwenye mahakama. Dhamana kumekuja ghafla sana, na kumekuja ghafla ambapo ni ngumu kuishawishi jamii ya Kitanzania kwamba yale waliyoyafanya ni makubwa kiasi cha kustahili adhabu. Sasa sisi tunafanya nini? Sisi tumeamua kwenda mbele kama hakimu alivyoeleza kwamba kukata rufaa ni haki yetu. Tumeamua kukata rufaa na kwenda Mahakama Kuu. Tumeshawasilisha rufaa yetu Mahakama Kuu, bado tunasubiri watupe namba. Na katika rufaa yetu kimsingi haya niliyoeleza, mashaka yetu na mwenendo mzima wa kesi tumeeleza ndani ya rufaa, na tunaamini haki itatendeka. Sasa tunaomba wanachama mfanye. Kwanza, kabla hatujaomba wanachama na wapenda haki wote Tanzania kuchukua hatua, tutaiomba pia mahakama iangalie jinsi mwenendo wa shauri hili unavyoendeshwa na ijiridhishe kama kweli ndo namna ambayo wao wangelipenda mashauri ya jinai yaendeshwe katika taifa letu. Hiyo ni moja. Pili, wanachama wa CHADEMA nchi nzima, popote pale mlipo, swala hili ni zito na ni nyeti, linahusu mustakabali wa taifa letu. Usisubiri kusimuliwa, njoo uone mwenyewe kinachoendelea mahakamani, kwa sababu kumekuwa na upotoshaji mkubwa tu.
Kuna wengine watakuwa wanakusimulia vitu ambavyo havikutokea. Kwa hiyo tunaomba tuje tusikilize wenyewe mahakamani, tujue nini kinaendelea, na baada ya hapo tuamue ni hatua gani tutachukua sisi kama watetea haki za watu wote katika taifa hili. Asanteni sana. Ndo kwanza kuna pambazuka. Anaiona jioni, huyo kesha shiba. Lakini sisi wenye njaa na kiu ya haki ndo kwanza jua linachomoza. Asanteni sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.